Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, leo ni wananchi tena, niko na SHETANI wa Yanga Baba Rabiat.
Yeah.
Bana, leo umekuja kitofauti.
Ya, mnamshukuru Mungu leo kina kimvua kimvua lakini kinaisha. Ni kwamba Mwenyezi Mungu anaipenda Yanga. Yaani Yanga tunaenda kuchukua kikombe cha kimataifa tunakileta. Leo tunaingia kwenye nusu. Mungu wangu, huyu South Africa huyu anapigwa chuma mbili. Yaani hiyo ni lazima. Chuma mbili.
Ushaiona mechi?
Tushaiangalia si mechi.
Bana, hii POTI inamaanisha nini?
Yaani Kafu amenipa kombe kwamba kila timu yoyote ilishia kwenye robo kombe lao hili hapa. Emediali, kokote ulipo njoo chukue kombe lako la kwenye robo. Walioshindwa Simba, Unyango mchezaji. Simba isingekuwa Unyango ingeenda mbali. Tatizo hawana mabeki. Kwisha. Tatizo ya Simba wanajiona wale watu washazeeka. Tukiangalia Chama kwisha. Manula sasa hivi viungo vinashindwa kukaa sawa. Mtoto akiumwa sana wahi kupona. Na maana Manula akazeeka anashindwa, viungo vinashindwa kurudi sawa. Asubiri sisi Yanga tutangaze nchi.
Wanasema tarehe 16 mlikuwa mtambi hivi.
No. Unajua bwana, anyway, tarehe 16 tuyaache bwana. Huyu Kibu Dennis tuachane naye, walibahatisha tu. Sisi tunachokiangalia ni kimataifa. Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba injinia umpe maisha marefu. Umuondolee maradhi. Aliyo msajili huyu Aziz Ki mwenye limguli moja kama kikosi chote cha Simba. Nashukuru sana JCM baba, unaotia hela zako zitarudi. Tunafurahi. Nataka niwaambieni wana Yanga, najua mahusiano yanauma. Unaweza ukaona mtu wako, lakini huyu mtu wako atakuuzi mwaka mmoja, lakini Yanga iweze ikakuuzi mwaka na nusu.
Bwana.
Kweli tunaona sisi ndo Yanga bana, mabingwa. Mama Rabi hata alikuwa anajisaidia humu.
Kwa hiyo hili umelileta hili.
Si ndo kombe la Simba, wana Simba. Hili ndo kombe lenu hili. Njoo mkalibebe. Haya, Azam. Azam mbovu, timu mbovu inamfunga Simba. Na Mungu anasuluhu na Simba. Ina maana hata Kandondo Cup Simba wanamfunga. Ina maana hata sisi washabiki, sisi kindakindaki wa Yanga, wakina mzee wa Utoporo, wakina Kigeregere, tukivaa jezi 11 tukaingia uwanjani, Simba akaingia kikosi cha Chama, tunamfunga.
Wanasema wao wametamba kimataifa miaka 4, wewe hukuwepo.
No, sikiliza nikwambie. Simba ndiyo kazubutu. Lakini kipindi yeye anadhubutu, mimi nilikuwa najipanga miaka hizi minne. Ule msimu wa nyuma geuka. Mimi angalia mimi ninapoingia. Yes, alipigwa na Urando. Sasa alisema kafa kiume na Urando. Mimi angalia ninavyofanya sasa. Naingia kwenye nusu.
Usimalize maneno, mechi bado.
No, mimi nachukua kikombe, hakuna timu yoyote kunifunga.
Marumo huyo.
Marumo anifanye nini?
Leo kaja hapa.
Hamna, anafungwa goli mbili. Hii ndo Yanga. Mayele unamjua? Mayele anaweza akakimbia na bodaboda akaipita. Huyo Mayele, tuna wachezaji, tuko sawa, tuna viongozi, tuko sahihi. Hii ndo Yanga. Nje ya uwanja kuna vituko kama sisi, tunaburudisha. Unaona? Tunakata viuno, ngororo, ngororo. Nataka niwaambieni wana Simba. Hiyo ni point. Jameni, kufurahisha nyoyo Simba, msiwekeje kwenye mpira. Sasa hivi kuna kunyo, endeni mkanunue CD Kilikuu Karaba. Diamond mbona anaimba nyimbo nzuri, anafanya video nzuri. Zuena amekuwa cha wote. Wawekezeni huko nyoyo kwenye miziki. Wakiwekeza Simba watakufa mapema. Sisi hatuna pa kuwazika Simba sasa hivi. Makaburi yamejaa, tukiangalia alipozikwa Kanumba kumejaa. Pale sui wapi makaburi yamejaa Simba. Sasa hivi kanunueni CD ya marehemu Majuto, mkafurahia vichekesho huko na nyimbo za Diamond. Hey, hey, hello my, wamenielewa mbona huko huko mkafurahia huko. Sio kwenye Simba, Simba itawaua. Achana na Simba kwa sasa hivi, washabiki wa Simba mwachieni Ahmed Ally na wachezaji wafe wao. Mkiwekeza nyoyo huku mtakufa mapema. Washabiki wa Simba, achaneni na Simba kwa sasa, mtakufa.
Tuzungumzie game ya leo sasa, mnashinda ngapi wananchi?
Tunapiga goli mbili. Leo tunafunga goli hizi mbili. Na tukienda kule tunaenda kugonga goli moja, tunaingia kucheza fainali.
Mwasikia wanasema wenyewe wamekuja kucheza mpira, hawajaja kuzuia leo.
Nani?
Marumo.
Marumo hamna chochote. Simba jana kaja kuwapokea tena, nawaambia kabeni Mayele na Aziz Ki. Sisi wa kila mchezaji wa Yanga kiwango chake ni kama Neymar, Ronaldo. Simba wao kiwango chao kama Ngasa. Sisi watatuweza sisi?
Ngasa wa kwenu lakini.
Ngasa kashaisha ndo Simba. Mimi nilikuwa nasema washabiki wa Simba mna vifua vikubwa.
Mna nguvu, nendeni Yengo mkabebe mizigo, pigeni watu roba mkapate pesa, mkasajili wachezaji. Kwa sasa hivi hamna chochote. Au nendeni zaidi mkakatwa vidole, mje mkatafute pesa, mje mkasajili wachezaji. Hamna chochote. Timu inawaibisha. Hata wanawake mama ntilie au mama ntilie, wanawake wakivaa jezi wakaingia uwanjani, Simba akaingia na wakina Chama, Simba anafungwa. Narudieni tena, wanawake wanao mama ntilie wale wanawake wakivaa jezi tunakwenda katika dara kadogo, Simba anafungwa.
Mwachukulia poa.
Sasa Simba timu ndugu yangu, Simba sio timu, Simba hamna chochote. Simba imeisha, ila Simba ya Kagere ndio ilikuwa kidogo, alhamdulillah.
Ila
Hii Simba imeisha. Wewe Simba inasuruna na inakuja kusuruna na inafungwa na Azam. Sisi tumebaki sisi. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Serikali ya Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliyowekeza kwenye mipira kuwapa vijana nguvu. Mwenyezi Mungu mpe ulinzi wa kwako wewe kama wewe kama vipi, awe hata rais, awe rais wa milele. Asante sana engineer JCM, washabiki wa Yanga wote kindakindaki, kila Yanga ilipo mpo. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuzidi kuiomba Yanga miaka hata 30 mbele, sisi chukue vikombe. Alhamdulillah rabbil alamin. Yesu Kristu ulifufua Lazaro. Yesu Kristu ulitembea juu ya bahari. Yesu Kristu wewe ndo kila kitu, wewe ndo dawa. Hata kama ni mchawi anakuogopa, kama unataja jina la Yesu mapepo yanatoka. Mtu anaingiza madawa. Naomba Yanga Afrika iwe na kiwango kama cha Real Madrid, Arsenal. Mwenyezi Mungu, kwa niaba ya wana Yanga wote, Mungu nakuomba kwa dua zote, naomba Simba ifungwe na kila timu yoyote ile, hata kama Kandondo Cup afungwe, iishe, ishuke daraja kabisa, isiwepo. Baba Labiati.
Kuongezea basi. Pongezi kwa injinia kutuletea umoto, Aziz Ki kiboko, yani sisi na yeye mwanzo mwisho. Tunashukuru Mungu tunaishi kwenye ndoto, huyu Msonda ni moto, yani sisi na yeye mwanzo mwisho. Tulizulula hatukona wa kutufunga, labda ije mahakama itupangie kalenda, simu namtaka Fehi, hao makolo mwaona. Hao makolo anabweka kweli, mkuki kwa nguruwe, wanateseka, washasahau walichofanywa Mtwara, tunabembeza watadeka, tushamaliza bora tuwaue.
Shukrani sana.
Unyama unyama.
Haya, tunashukuru.